Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Ni kweli kuna utabiri wa Muhammad.
Oh, katika Biblia. So hii amesema 14 15 15 to 16 moja yao. Ningependa unionyeshe zingine.
Ingine mimi sijui, lakini kijana wangu anajua. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa sawa.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyesimamisha mbingu na ardhi pasina kusaidiwa, pasina kuwa na mwana wala mshirika, na pia vile vile namtakia rahma na amani kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni Habibu Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Bwana Joseph, mpatie kwanza, nataka nikuwekee jambo moja wazi.
Naam.
Kutabiriwa kwa Nabii Muhammad ndani ya Biblia hakufanyi Biblia kuwa kitabu cha Mungu, kwa sababu Nabii Muhammad pia vile vile ametabiriwa ndani ya vitabu vya Gita za Wahindi, na kuna watu walikuwa wamekuja mpaka Madina wakijua kuna mtume anatokea. Kwa hivyo kutabiriwa kwa Mtume Muhammad ndani ya Biblia hakufanyi Biblia kuwa kitabu cha Mungu, kwa sababu Biblia ndani yake kuna makosa, na mahala panapokuwa na makosa hapakui na kweli kitabu cha Mungu. Mfano kidogo tu, Biblia ndani yake kuna maneno ya Mungu, hatukatai. Hatuwezi kusema kwamba haina maneno ya Mungu, imo maneno ya Mungu, lakini zaidi yake kuna maneno ya wanadamu, maneno ya waandishi, maneno iliyotiwa mkono, na ni Waislamu peke yao wanaweza kujua kwa hii Biblia yepi yamesalimika na ni yepi yameharibiwa, kwa sababu tumekubaliana Biblia imeharibiwa, na asili ya Biblia ni Taurati, Zaburi na Injili, na vitabu hivyo kwa kuwa vimetiwa mkono na wale waliotafsiri na wale walioitoa katika lugha iliyokuwa original na kuileta katika lugha isiyoeleweka, wakaja wakaiharibu hiyo Biblia. Na hiyo Biblia unaiona hivyo, iangalie tu hivyo hivyo, haiwezi kuwa maneno ya Mungu. 5:48 Qur'ani. Nisikilize vizuri sana Ujue yeye anadhani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutabiriwa ndani ya Biblia ina validate Biblia kuwa maneno ya Mungu. Hapana, haiwezi. Ametabiriwa na tunashangaa kwa nini hamfuati hiyo kitabu iliyovurugwa, iliyoharibiwa, mbona bado hamuifati? Hawaifati Wakristo Biblia. Wakristo wanafuata kitu inaitwa church doctrine. Kila kanisa iko na doctrine yake, na kila kanisa inaheshimu hiyo church doctrine, haiheshimu Biblia.
Biblia imesema kitu ya kwanza kuumbwa ni mbingu na nchi.
Ndio maana Catholic wamereject NIV tena totally wameikataa, na hawa wanaoitwa Protestant wanatumia King James Version, wamereject NIV na wakareject Catholic Bible.
Akauliza na Qurani imesema ni nini? Sasa nikamchanganya na Yohana 1:1 akachanganyikiwa. Alipochanganyikiwa nikamwambia Mungu akuumba mbingu na nchi
Kwa nini? Kwa sababu hawaheshimu Biblia, wanaheshimu church doctrine, na kila kanisa ina doctrine yake.
Nilitolewa ushahidi, wacha neno, hata sio neno, hamna cha neno wala mbingu na nchi. Nilitolea mapito hajawahi sikia tangu azaliwe.
SDA iko na rules zake na iko na sheria zake, iko na doctrine ambazo iko na principle 28. Ukiapa uwapi na Biblia, unaapa na principle za church 13 ndio unaapa nayo. Soma hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki
Mpatie. Tunaambiwa Mungu ameteremsha kitabu kwa ajili ya kufanya nini?
Kubainisha haki.
Mpatie sasa.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Mpe. Kazi yake ya pili inasadikisha vitabu vilivyokuwa
kabla yake.
Tuendelee.
na kuvihukumia.
Mpe. Inafanya kazi gani?
Ina hukumu.
Kuvihukumia hizo vitabu. Endelea sasa.
Kama haya ndiyo yaliyoharibiwa.
Ya kwanza inahukumia kutuonyesha sisi haya ndio yaliyoharibiwa, au
Au ndiyo yaliyosalimika.
Mpe. Inahukumia ya kwamba haya ndio yamefanywa nini?
Haya ndio yaliyoharibiwa, yaliyosalimika.
Haya ndio haribiwa au haya ndiyo yaliyo mfano katika vitu vilivyoharibiwa, wanamtukana Mungu, wanasema nguvu zake ni kama nguvu za nyati.
Ngoja kidogo.
Subiri nimalize, bado natoa mfano.
Si umeongea mambo mengi tu nakusikiza.
Haya, unataka kuongea?
Sasa wewe ngoja.
Haya, ongea. Kisha hebu nione Waislamu,
Kuna matatizo tena.
Waislamu, takbir. Haya, Wakristo waliofika hapa, Wakristo wanampenda Mungu na wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Wakristo, hakuna Mkristo anapenda Mungu na anaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yake. Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Wakristo wanasema amen. Hebu rafiki yangu ingia unisalamie, Mungu akubariki. Rafiki yangu habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Eric Mokaya.
Eric, mpatie ni kiti Eric, ni kijana mzuri sana. Kijana shupavu, tunamkaribisha. Viti ni vya Wakristo. Uko kazi, hata mimi niko kazi na wewe. Tunaongea maneno ya Mungu, ndo kazi muhimu zaidi. Unajua uliumbwa na Mungu ili umwabudu, wewe ukaona kazi muhimu kuliko ibada.
Hadithi yote kila iko hapo, Bukhari yote,
Haya, weka nyingine hapa, kama kuna Mkristo akae hapa.
Tabari,
Hebu Wakristo wanaompenda Mungu, wanapenda Mungu na wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Hakuna Mkristo anapenda Mungu? Yaani mnachukia Mungu?
kitabu print mara msomi.
Rafiki yangu habari yako? Hebu ingia ndani nikusalimie, Mungu akubariki. Ingia tu ndani. Au uko kazi? Kuna kiti tunakuwekea special pale. Kiti kiko pale. Karibia tu, ingia ndani ukae. Tumekuheshimu, tumekukaribisha. Waislamu wamekuita, wamekukaribisha. Karibu tu pale kiti. Haya, wewe unapenda Mungu eh? Na Mungu akupende usilimu. Haya, kaa pale. Unajua unaweza penda Mungu na Mungu asikupende. Haya, kaa hapa. Haya, nataka kiti nyingine. Kiti nyingine. Rafiki yangu njoo. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Bogo.
Eh?
Obogo.
Wambogo Mkristo, tukaa hapa. Sura inaonekana tu hii amekula nguruwe asubuhi. Kaa hapo. Kiangalia tutajua hii amekula nguruwe. Unajua Wakristo wanakula nguruwe sana. Kiangalia sura tutajua huyu amekula nguruwe. Haya. Joseph unasemaje?
Sasa wewe umenichanganya.
Haya, nimekuchanganya ndio unataka hivyo.
Sehemu ya kwanza ni hivi. Umeniambia kwamba tumesoma hapa biblical prophecy of Muhammad and of Muhammad in the Bible.
Yes. Unaona kubali?
Sasa katika hoja ukanichanganya hapa, ukaniambia Muhammad ametabiriwa katika Gita.
Unaona kubali? Kila vitabu.
Sasa mimi ngoja, si niongee hata mimi pia wewe uongee bwana.
Watu haya, ongea ongea ongea.
Sasa niongea ni kama unanishabikia.
Ongea ongea. Haya, ongea ongea.
Sasa kitu inanifanya nishangae, nashangaa Waislamu wanaamini Gita ya
Usiseme na kuonea.
Naweza rekodi pia huko.
Wahindi ni prophecy.
Hebu niulize.
Jambo la kwanza.
Hii inaweza
Hata Biblia
Kama Gita,
printika sio?
tunaamini ni pro.
ngoja, kama Gita ni prophecy, katika Buddhism walikuwa na prophets.
Naweza printika, lakini original yake imeshika sasa 23,000 pale Bangkok.
Hiyo ndio swali najiuliza mimi la kwanza.
Bangkok iko ya kizungu.
Na Waislamu
Ujiulize sana.
Ya kizungu.
wanaamini, ngoja kwanza niongee alafu utaongea ndugu yangu.
Iko nini ngapi?
Unajua unaongea ni
10 volume
10 volume.
kama unakejeli, huongei
hawezi kulipia moja. 10
Inaenda na volume.
ili umuelewe.
volume jalati.
Nasema hivi, nimesema hivi, nisikize vizuri, usinimisquote.
Mimi sasa niko harakati ya kupanga kununua sasa hiyo. Ilikuwa kwanza 43 47,000.
Nimesema si lazima kitabu kilichomtabiri mtume
Sasa 23.
Imeshuka.
iwe ni ya Mungu, si lazima, sio masi.
Pale Bangkok. Mzuri mwalimu.
Lakini vitabu vya Mungu vilimtabiri,
Pale Bangkok juu napajua.
Juu ghorofa pale Mwarabu
Taurat, Zabur,
Kwa hiyo Mwarabu
hapo hapo ndio kitabu
Injil zilimtabiri. Msikize nimalize, vitabu hivyo vilimtabiri.
Hiyo ukiwa nayo
Ulisema na Gita.
Ngoja nimalize sasa,
ujabadili.
Ngoja, ongeza
ngoja.
Sasa hebu
Narudia
Gita ya Wahindi.
nitakuja naye kila siku.
iko wapi 297?
vizuri. Vitabu hivyo vilikuwa vimemtabiri. Vitabu vyovyote vinavyokuwa asili na vitabu hivyo au vinafungamana na vitabu hivyo au uchafu uliobakia kwa kuharibiwa vitabu hivyo, bado vinaweza kuwa na utabiri wa Mtume Muhammad. Gita wanaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu ndio walikuwa nazo, na Biblia wanaamini wenye Biblia kuwa hii kitabu ni kumbukumbu la Taurati. Wanaamini asili ya Taurati, ile asili Taurati, kuna vitabu vimetoka huko viko kwenye Biblia. So tunasema hivi, vitabu vilivyomtabiri mtume viko vingi, vingine ni ya Mungu, vingine hata sio ya Mungu, maadamu walikuwa wanajua kusoma na kuandika.
Ngoja kwanza, tunaongelea kuhusu biblical prophecy. Ndiposa tuwe na kitu inaitwa ngoja.
Tunaongelea kitabu biblical, kita ama Biblia.
Ngoja. Wewe kwako sina shida kama Gita ya Wahindi ni unabii kwa Waislamu, hiyo Waislamu ndio wanajua nabii gani?
Angalia kidogo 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 kidogo, basi niweke sawa.
Si mimi nauliza hivi, biblical prophecy.
Unajua kidogo unachanganya maneno eh?
Si wewe ndio umechanganya, umeleta Gita.
Ngoja kidogo, unachanganya maneno.
Kuna watu walikuwa hawana kitabu na walikuwa hawajasoma na walikuwa hawajui chochote na walikuwa wanaamini huyu mtume ni wa haki.
Hii sababu nilibeba, unaona ile bwana Maina, ile compilation of the Quran akabishana wewe page tatu anasema usiandike,
You just give me time to express
Nisikize basi,
nilibeba sababu yake.
myself. Kwa nini nikiongea unanyamazia?
kulikuwa nakupa nafasi.
Nikijaribu kuongea unakata.
Unajua unatiatia maneno, usitiatia maneno, enda straight kwa
Sasa kwa nini?
Ile 3:55, acha niangalie hapa.
point. Haya, point yako ni gani?
Najiexpress mwenyewe.
Haya,
Hauwezi niambia wewe ukiongea si kwambia sema hivi.
haya ongea.
Wewe mwenyewe utoa kitu mdomo
Hii unaweza
Haya, ongea basi.
yako, wewe tulia.
itumia ama unafanyaje nikitaka kupata hii?
Haya, nimetulia.
Wewe unanichanga kitu ambacho inafanya niliuliza swali.
Umeipataje wewe? Umedownload? Hebu
Uliza tena.
Tulie jamani bwana.
niandikie Islamic site.
Hakuna mahali naenda jamani.
You cannot even be silent.
Jamani, siendi mahali.
Ile unasema kwa
Haya, uliza.
Wewe nyamaza.
Suratul Baqara.
Haya, nimenyamaza.
Si mimi nimenyamaza.
Na nikitaka kwenda mara moja naendaje?
Haya,
Mimi nimeuliza swali langu hapa katika Qur'ani nikisoma naona biblical advent of Prophet Muhammad.
Hebu hiyo sura ya 3 hiyo 55 nione ya ini mutawafiqa rafiuka ilayya.
Nauliza, how can we have biblical prophecy ya biblical prophecy? Ndiposa tuwe na unabii wa kibibilia, lazima kuwe na nabii katika Biblia. Kwa sababu hauwezi kuwa na unabii pasina nabii.
swali yako.
Ngoja sasa sinajieleza sasa.
Unajua unahubiri, haujauliza swali.
Wewe umeuliza maswali, wewe umeongea.
Unahubiri, ulisoma kitabu gani? Hebu irudiwe tena. Isome mahali ulisoma.
Sasa
Nilisikia ulitaja mpaka John 16. Sijui John 16 nafanya nini kwa Qur'an. Haya, soma. Hebu soma hapo. Unajua wewe ukiachwa tu uongee unatia ya kwako.
hapana.
Haya, mpe asome.
Kwa nini uwe na wasiwasi?
Haya, mpe asome.
Wewe ni mwanaume. Na uko uwanjani kutetea Uislamu.
Mpe asome.
Tetea Uislamu.
Na wewe unatatia ukafiri, tetea tu.
Mimi naongea kuhusu Ukristo, sio
Hakuna Ukristo duniani, ni ukafiri na Uislamu tu, hakuna dini nyingine.
makafiri duniani ni wakina Abdallah Ibn Muttalib baba yake Muhammad, Amina mama yake Muhammad.
Usitaje majina ya watu.
Sio ni makafiri.
Subiri, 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 subiri kidogo.
Abu Lahab ndugu ya baba yake Muhammad.
Abu Jahal na Abu Lahab ni marafiki zako, hatuna shida nao. Hii Amina unaingizia nini?
Abdallah alikuwa dini gani? Amina mama yake Muhammad alikuwa dini gani? Ama unafikiri hatujui?
Leta andiko, leta andiko, alikuwa dini gani?
Wewe leta andiko alikuwa Muislamu.
Angalia huyu.
Leta andiko alikuwa Muislamu.
Unajua kama una chuki na Waarabu, hiyo chuki yako ibaki wewe binafsi, usilete kwa muhadhara, kwa sababu lau Mtume Muhammad angekuwa ni Mroma, Muitali wa kutoka Italy, ungemwamini 100%.
Kabisa.
Huyu Yesu ulimwamini kwa sababu umeletewa na wazungu. Ngoja nimalize, ngoja nimalize, umechokora wewe mwenyewe. Lau ungekuwa ukitia hayo maneno usingeongea. Wewe una chuki binafsi na Waarabu.
Abdallah.
Subiri, mpatie maiki huyo.
Abdallah alikuwa Abdallah baba yake Muhammad.
Mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki. Una chuki binafsi na Waarabu. Wakati huyu Yesu unayemzungumzia ameletwa na wazungu, na picha tunayoona ni ya wazungu, na hao wazungu ndio walikucolonize, na hao wazungu ndio walikuletea kitabu na imani, na wazungu ndio wamekutia fikra ukaamini hivyo. Lau mtume angekuwa ametoka Europe, Wakristo saizi wangempokea 100%. Ndio maana mzungu yeyote akija anahubiri Biblia wanaamini 100% huyo nabii wa Mungu, na hawezi pinga, hawezi pinga.
Kabisa.
Alikuja ile mzungu wa SDA, alienda Nakuru, aliwekewa red carpet, akaambiwa huyu ni brother ya Mungu. Live tena wanasema hivyo, wanasema brother of God ati brother to God.
Brother Yesu.
Si tulikuwa wewe, tulia wewe, tulia, tulia, tulia wewe.
Kasome hii maneno.
So ile chuki yako binafsi na Waarabu baki nayo, usilete hapa. Usilete hapa. Soma hiyo. Msomee hiyo.
Biblical prophecy on the advent of Muhammad sallallahu alayhi wasallam, quoted from John 14 to 15, 16.
Endelea. Haya, mpatie sasa, ulize swali. Haya, uliza swali.
Inasema, if you love me, keep my commandment, and I will pray the Father and he shall give you another comforter.
Haya, sawa. Haya, swali.
Si wacha nijieleze. Why are you so fast?
Haujielezi, unasoma.
Unakimbia nini? Unakimbia nini?
Uliza swali.
Hata kusoma hutaki soma.
Haya, uliza swali.
Hata kusoma, si utulie ndugu yangu.
Haya, uliza swali basi.
Why are you running away?
Uliza swali.
Sikiza, if you love me, hiyo ni Biblia ndani ya Quran. If you love me, keep my commandment, and I will pray the Father and he shall give you another comforter.
John, si ndio? Which book is that one? John ngapi?
Nasoma Quran, si Quran.
John ngapi? Sawa, ni Qur'an.
John chapter 14, 15 ndani ya nini? Ndani ya Quran, ndani ya Quran.
Kiswahili inaitwaje hiyo John? Kiswahili inaitwaje hiyo John?
John, Yohana 14, 15 mpaka 16 ndani ya Quran.
Injili ya Yesu.
Aya, Yohana 20:16 ndani ya Quran.
Haya.
Mathayo 24:36 ndani ya Quran.
Haya. Haya.
Mariko 12:34 ndani ya Quran.
Haya. Swali yako. Swali yako sasa.
Nauliza hivi.
Umetaja Yohana, Mathayo, Marko ndio umetaja na Luka.
Ziko ndani ya Qur'an.
Imetajwa pale.
My question is very simple.
Sasa uliza very simple question.
Wewe umeniambia kwamba umeambia hawa Waislamu Biblia ni ya uongo. Na Qur'an imekuwa nini?
John ya uongo, nisikize basi. Mpe huyo sasa.
Qur'an imeandika nini?
Ushauliza?
Biblia. So my question is very simple.
Haya. Uliza.
Kando na Biblia, kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Nionyeshe kitabu kingine imekotea ndani ya Qur'an.
Haya, mpatie huyo sasa. Sasa kwanza amejibu mwenyewe, imetajwa John, Mark, Luke na Yohana.
Ndani ya Qur'an.
Yohana, Marko, Luka na Mathayo. Hizi zimetajwa lakini haikusemekana kama ni injili ya Yesu, zimekotiwa na I can quote any book, anayetafsiri ameikoti. Swali nauliza, nyinyi mliotafsiri Qur'ani, mtuambie hiyo Mathayo, Marko, Luka na Yohana ni ile injili ya Nabii Isa? Wache wenyewe waseme, Waislamu waseme wasiseme, waseme wasiseme. Tunarudi kwa wafasiri Qur'ani, Barwani 57:27. Soma hapo, soma hapo maelezo, commentary ya maulama waliotafsiri Qur'ani wamequote kwa Nabii Muhammad ametabiriwa ndani ya Yohana, ndani ya Marko, ndani ya Luka na ndani ya, ngoja nimalize, Joseph tulia. Wamequote kwa Yesu Muhammad ametabiriwa ndani ya Mathayo, ametabiriwa ndani ya Marko, ametabiriwa ndani ya Luka, ametabiriwa ndani ya Yohana. Swali nauliza sasa, je, hizo ni injili ya Yesu? Soma hapo sasa, umewekewa bracket hiyo boksi.
Injili aliyofunuliwa Nabii Isa alayhi salam na Mwenyezi Mungu.
Injili, mwalimu, pole pole tafadhali, kama unasoma usiende kama cherehani, pole pole, hapo tunafundisha. Anza tena.
Injili aliyofunuliwa Nabii Isa alayhi salam
Injili aliyofunuliwa Nabii Isa alayhi salam, Jesus the Christ, endelea, na Mwenyezi Mungu,
na Mwenyezi Mungu, sio hizi zinazoitwa Injili za Mathayo,
sio hizi, sio nini?
sio hizi, sio hizi, sio hizi zinazoitwa kwamba ni Injili za Mathayo, Marko, Luka na Yohana ambazo ziliomo katika Biblia.
Ati nini? Ati nini? Sio hizi, endelea. Ehe, ya kwanza, ya pili, ya tatu, oh, endelea, ambazo ziliomo ndani ya Biblia, endelea.
Injili hizo
Injili hizo za Mathayo, Marko, Luka na Yohana, endelea.
zinaambiwa kuwa zimeandikwa na hao waliotajwa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu na nafsi ya tatu ya uungu kama wanavyoamini Wakristo.
Ehe, ehe, endelea, endelea.
Lakini
Lakini kwa hakika bila shaka wataalamu,
kwa hakika wataalam wachunguzi wa Biblia
wachunguzi na wadadisi wa Biblia
wanakubaliana kuwa watungaji wake haswa
wanakubaliana kuwa watungaji. Nini maana ya kutunga Waislamu? Nini maana ya kutunga? Kutengeneza, sio wahi, sio wama yantiqu anil hawa. Hii ni kutunga. Endelea. Ehe, watungaji wake haswa
hawajulikani.
hawajulikani. Sasa ili ni proof kuwa hawajulikani, swali nauliza, mtu lazima awe na majina matatu. Hata ID iko na majina mangapi? Matatu. Hata hadithi anayeripoti anatajwa majina yake matatu. Mathayo jina yake ya pili ya baba yake ni nani? Luka ameandikwa mtu mmoja tu jina Luka. Luka baba yake ni nani? Yohana baba yake ni nani? Marko baba yake ni nani? Katika Biblia hawajulikani, imetajwa jina moja. Hata Buluba linakuwa na majina mawili. Huyo anaitwa Mathayo, baba yake hakuna. Huyo anaitwa Marko, Marko nani? Hakuna. Luka, Luka nani? Hakuna. Huyo anitolee kama anaweza. Luka baba yake nani? Mpe. Akijibu nakuwa Mkristo saa hii. Toa.
Mwalimu, ngoja, mimi niliuliza swali.
Hapana mwalimu, toa haya. Haya, patia msomaji.
So niko nafanya at least, ngoja kidogo sasa niongee bwana.
Mpe msomaji. Mpe msomaji. Mpe. Sijakupa uongee. Mpe huyo, mpe huyo. Sasa tuna proof. Tumeambiwa hizi vitu ni vitu zilizotungwa. Qur'ani imeeleza Injili ya Nabii Isa sio ya Luka, sio ya Mathayo, sio ya Yohana.
Hakuna haja hata.
Swali sasa, je, ni kweli ilitungwa? Luka 1:1. Soma Luka 1:1 mwalimu.
Si hata mimi niongee. Sasa unaongea peke yako. Sasa hata wewe unaongea peke yako.
Msomaji, naongea na wewe.
Mwalimu.
Umeenda sokoni.
Niko na wewe.
Luka 1:1.
Luka.
Luka 1:1. Tulia wewe. Tulia, tulia.
Piga mada peke yako.
Tulia.
Hata sina haja.
Tulia, nakupa maiki. Tulia wewe Joseph. Tulia, muda ni wangu, tulia. Nimeproof. Tulia.
Haja na mada.
Analia sasa, uchungu umepanda, sukari, pressure.
Simu ya nini unaongea peke yako?
Tulia hapo hapo. Sasa Qur'ani imesema hizo vitabu ni vya kutunga.
Hata sitaki mic. Sitaki. Sitaki mic mimi.
Luka imetungwa na ina jina moja moja tu, aina ya pilipili.
Unaongea na
Sasa nauliza, ni kweli Luka kitabu hicho ni cha kutunga? Luka 1:1, soma yenyewe sasa.
Inasema hivi:
Sasa tusome Qur'ani, tumerudi kwa Luka mwenyewe. Soma hiyo.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari.
Mwalimu, tafadhali, tafadhali. Hatuko madrasa, tuko muhadhara. Pole pole. Nataka hawa watu niwafundishe step by step.
Si hata mimi niongee.
Ukienda haraka hawataelewa.
Unaongea step by step peke yako.
Rudia tena.
Hata wewe
Kwa kuwa
Sikiliza, kwa kuwa ati nini?
watu wengi watu wengi watu wengi
Ati nini? Kumbe sio wachache waliotunga Biblia ni over 40 people. Endelea.
wametia mikono, wametia mikono kutunga kwa taratibu, kutunga, wametia mikono kutunga
Wametia nini? Wametia mikono. Ati nini? Ati nini? Kumbe wanatunga, ni kitu watu wanatunga, ni kama insha, si wahi. Endelea sasa.
jadili na
Ule inamuuma kwa sababu naeleza wazi, inauma kwa sababu iko wazi kabisa, wala hakuna kuficha. Endelea
kwa taratibu
tena, wametunga kwa taratibu, hawakuwa na haraka, bali
habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama
endelea. Ehe, ehe.
walivyotuhadithia.
Oh, ni storytelling. Endelea.
Storytelling.
Ehe.
Ndivyo
Eh. Eh.
kama walivyotuhadithia,
Ameshajitia ububu, ashakuwa kiziwi.
ongea, mtaongeaje bila mic?
Endelea.
Ongea.
Endelea. Endelea, wacha. Waislamu takbir. Takbir. Tulia Joseph, utaumwa sana. Endelea na haya. Yesu ulisema Injili ya Mathayo, Marko, Luka ni ya Yesu. Kumbe sio ya Yesu, ni kitu imetungwa. Na si maneno yangu mimi, nimetoa verse. Waislamu nimetoa evidence, sijatoa. Ni maneno yangu ama ni aya? Ni aya, nimetoa ndani ya Qur'an na nimetoa ndani ya Bible.
Na unaongea na nani?
Naongea na wewe kiziwi. Endelea. Endelea.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ehe. Ehe. Endelea.
Nimeona vyema
Sasa Luka mwenyewe anasema nimeona vyema mimi nami nisiwachwe nyuma.
mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote
Ehe. Nimeyachunguza chunguza kuyasahihisha. Endelea.
tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, kukuandikia kwa taratibu.
Endelea. Ati nini? Oh, ni kitu inaandikwa andikwa. Ndio maana barua za Paulo ilikuwa ni barua zinaandikwa kuelekea kwa watu. Ameandika barua kwa Wakorintho. Wewe Mkristo usiende kaa hapo, tulia hapo. Kaa. Unasongesha gari? Oh, aenda usongeshe gari. Haya, mpatie huyo Mkristo. Mpe huyu. Nimsalamie. Joseph amenielewa vizuri sana, mpatie. Rafiki yangu, habari yako?
Kuelewa na watu. Leta mic.
Mzuri kabisa.
Uko salama? Unaitwa nani?
Nipatie mic. Bwana anaongea.
Irungu. Mkristo Muislamu?
Kristo.
Feel free, feel at home. Hapa ni mkutano wa amani. Ngoja nimalize.
Hauna haki.
Ngoja basi nimalize. Nisikize vizuri. Ni mkutano wa amani wa kuzungumza maneno ya Mungu. Na mara nyingi mtu tunampa muda, nisikize vizuri, Tukimpa muda tunataka muda wake autumie vizuri. Nisikize vizuri, Achana simu kwanza. Ukipewa muda, tumia muda wako vizuri, usilalamike. Ukiambiwa toa aya, toa aya. Lakini tatizo ya baadhi ya Wakristo, sio wote, sio wote. Mfano Daudi ni mtu mzuri, ukimpa mic, ukimwambia toa aya, harudishi maneno, anatoa aya straight, kwa sababu kwa akili yake aya zimejaa. Lakini huyu akili zimepofuka, akavaa miwani, hana aya, hana andiko, kazi ni kulalamika na kupiga kelele.
Umeogopa nishike mic?
Yuko hapo Miaka 30. Mimi bado niko shule high school, Joseph bado analalamika katika mihadhara, mpaka imefika mahala mimi nikamaliza high school, nikamaliza university, nimekuja kwa muhadhara bado yuko pale pale. Tukampa nickname ya Abu Jahal, anajulikana hivyo. Abu Jahal ukisikia maana yake baba ya wajinga. Huyu hapa. Haya rafiki yangu, karibu sasa. Mimi ni Muislamu, naamini Yesu 100%. Wacha sukari na pressure ipande, endelea kupandisha. Geji itapanda na temperature iko juu saa hii, iko 90, imegonga 90. Tulia hapo hapo. Rafiki yangu Irungu, karibu kwa mkutano, tunakuheshimu na nakupa muda ule unaotaka.
Naam. Asante. Naam.
Sisi tunamwamini Yesu 100%, 100%. Na tunaamini Yesu hakufa msalabani, ndio imani yetu kama Waislamu. Tunaamini Yesu hakufa msalabani. Tunaamini Yesu si mtoto wa Mungu. Tunaamini Yesu sio Mungu, bali ni mtume mtukufu mtakatifu wa Mwenyezi Mungu katika ulil azmi, mitume watano bora, Yesu yuko ndani. Wa kwanza ni Noa katika safina. Wa pili ni nani? Wa kwanza ni Noa, wa pili ni Ibrahim baba yetu wa imani, wa tatu ni Musa aliyepewa nini? Taurati. Wa nne ni Yesu, wa tano aliyefunga bao ni Muhammad. Hawa ni mitume watano waliopata misukosuko mingi duniani kwa ajili ya kunusuru tauhid, la ilaha illa Allah, hakuna Mungu isipokuwa mmoja tu. So tunamwamini Yesu na tunaamini wanabii wengine. Una swali ya kutuuliza?
Sisi Wakristo tunaamini Mungu ni mmoja pia,
Okay, very good.
lakini Mungu aliye na mwana
Huyo mmoja ako na mwana
ambaye ni Yesu Kristo,
na yeye pia ni Mungu,
yeye ni mwana wa Mungu.
sio Mungu.
Yesu akiwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa atakuwa na asili ya uungu.
Kwa hivyo pia yeye ana asili ya uungu.
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Mungu, unajua nataka nikuelewe. Unajua nikielewa imani, nisikize kidogo Bwana Irungu, sio kwa ubaya.
Ona, mimi nasema imani yangu vile ambavyo umesema imani yako, sio?
Ngoja, sio, nisikize kidogo basi, kataa imani yako.
Umeenda kwa Musa, kwa Noa, mimi sitafika hata kwa, niko kwa Yesu pekee.
Sawa. Nisikize hapo kwa Yesu.
Naam.
Nikikuhoji usione vibaya, kwa sababu hiyo imani yako sijui, nataka kuijua. Sawa eh? Sio kwa ubaya, nataka kuijua. Umesema Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja tu,
Na ako na nani?
ako na mwana,
Huyo mwana ako na uungu kama Mungu?
ako na asili ya uungu kwa sababu amezaliwa,
Ngoja, anayo uungu ama hana?
ako na asili ya uungu.
Kwa hivyo hana uungu.
Kwani nasema nini?
Ndio nataka ujibu straight, usiende around the bush. Nisikize kidogo, ngoja kidogo.
Nasema hivi kama Wakristo kulingana na Biblia,
Irungu nisikize, Irungu nisikize. Kwa hii muhadhara, you either say it's white or it's black. Usiseme it's like a white, it's like a black. Hapo ni kama uko na shaka. Toa shaka.
nasema hivi, sina shaka, na kama mtu ako hapa atasikia, mimi nasema Mungu ni mmoja tu kulingana na Wakristo.
Kama huna shaka, basi tunakubaliana hiyo.
Naam, huyo Mungu ako na mwana.
Sasa hapa kwa Mungu ana mwana. Sasa hapa kwa mwana ndio tunataka kujua huyu mwana ni Mungu mwenye asili sawa na Mwenyezi Mungu ama sio?
Naam, si nishasema mimi ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa, kwa sababu amezaliwa na Mungu, ako na asili ya uungu.
Hana, si Mungu. Kwa kuzaliwa ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ni Mungu kivyake.
Sasa mimi sisemi hivyo, hiyo ni maneno yako, hiyo ni maneno yako.
No. Kwa hivyo ni Mungu mwana ama si Mungu mwana? Ngoja, ni Mungu mwana si Mungu mwana?
Yesu kwa imani ya Wakristo ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu mwana.
Hapana, sio Mungu mwana.
Biblia ikisema ni Mungu mwana, mpe huyo Yohana 1:18.
Sawa, toa. Sawa.
Unafikiri imani hatuijui? Usilete takia kama Mashia. Soma hiyo. Hapa hakuna kitu ya kuficha ficha. Ile kitu unaamini usifiche.
Yohana 1:18.
Unajua unaogopa kitu kimoja, Waislamu nataka niweke wazi. Akisema openly Jesus is God na his father is God, watakuwa how many gods? How many gods? Two. Sasa lazima mmoja amdimini, ampunguze makali. So mwenye kupunguzwa makali ni Yesu. Hawataki kumfanya Mungu straight, lakini wanaamini ni Mungu. Sasa sio sema tu ni Mungu wawili, story ishe. Ungesema tu tuko na Mungu mbili, moja ni Baba, moja ni Mwana. Short and clear. Lakini ukibeat around the bush itakuwa unatudanganya. Sasa soma Yohana 1:18.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mungu mwana pekee
Ati nini?
Wowote.
Isipokuwa nani?
Wacha nisome kwa Kizungu.
Nasoma.
Unajua
Hiyo Kiswahili nayo?
Kiswahili hiyo tafsiri ni mbaya.
Oh. Waislamu takbir. Takbir. Subiri kidogo, subiri.
Sikia, sikia, mimi siogopi kusema hiyo tafsiri ni mbaya, siogopi.
Ngoja, ngoja. Ongea. Huogopi? Sasa kuna msikize kabla utaisoma.
Sasa sikia kwa Kizungu, si unasema nasahihisha, mimi nasahihisha hiyo tafsiri ni mbaya, na ninasoma Kizungu inasema hivi
Aya, sahihisha. Aya, soma ya Kizungu. Ndio lugha ya wahi hiyo sasa.
no man has seen God at any time, the only begotten Son. Hiyo ndo tafsiri sahihi, na ukitafsiri hiyo kwa Kiswahili itakuwa hakuna aliyemwona Mungu isipokuwa mwana pekee. Hiyo ndo tafsiri sahihi.
Hiyo kusema Mungu Mwana.
Hiyo tupeleka na huko, mimi sijui. Na haiko hiyo, haiko kwa imani ya Wakristo.
Haya, sikiliza basi.
Mimi nasimama hivi, sikia, sikia.
Nisikize basi, nisikize.
Mimi nilisema hivi, Mungu ni mmoja katika imani ya Wakristo aliye na mwana.
Ngoja nimalize basi. Ngoja kidogo. Haya, nisikize basi. Bado sijamaliza. Haya, mimi ndo nilitoa.
Sawa sawa, tuendelee.
Kuna Wakristo wanaitwa Wakatoliki. Wanatufundisha kitu inaitwa Trinity. Wanasema kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana, wanatumia hiyo tafsiri. Unajua wewe umetumia ya Kizungu. Wakati ya Kizungu pia ndugu yangu bado ni tafsiri. Somebody can even kataa na kukataa hiyo tafsiri yako ya Kizungu. Ngoja nimalize. Kama mpatie, chukua mic, chukua mic. Kuna tafsiri ya Kiswahili inasema Mungu Mwana, sawa eh?
Sawa, na mimi hiyo sikubali.
Wewe ukubali.
Na
Kisha kuna Mkristo mwingine Mkatoliki, nisikize basi, nisikize basi nimalize na explain.
anafaa kufundishwa, anafaa kufundishwa huyo.
Kuna Mkristo mwingine Mkatoliki anasema hiyo yako ni mbaya.
Naam.
Kwa nini anaamini kuna God the Son?
Sasa hayuko hapa.
Ngoja nimalize basi.
Mimi si Mkatoliki.
Nisikize ni explain basi.
Naam.
Wanatuambia kuna kitu inaitwa Trinity. Kuna utatu mtakatifu.
Hiyo ni uongo.
Hiyo kitu ni bwana?
Hiyo ni upagani hiyo.
Hiyo ni ukafiri.
Hiyo haiko kwa Biblia. Mungu ni mmoja tu.
Hii ya kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni ukafiri.
Hiyo ni upagani, si ukafiri, upagani.
Ni upagani.
Kwani wewe hujui historia wewe?
Kwa hivyo Trinity hakuna.
Mtu yeyote anajua historia hapa, anajua Utatu Mtakatifu, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba, hiyo ni upagani.
Sasa nisikilize sasa, tunakuja ya kwako sasa. Hao wanaosema kuna Mungu watatu ndani ya mmoja ni wapagani, tuwakatae.
Na wanafaa kufundishwa hao.
Kina Wakatoliki wanasema hivyo.
Naam, ndio,
Wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Na kuna maandiko wanaquote.
ndio,
Mfano wanaquote 1 John 5:8 na wanaquote Matthew 28:18 na wanaquote hiyo John iliyoquote 1:18.
sawa
Sawa eh?
sawa,
Hizo ndo verses wanazozitumia kuvalidate imani ya Trinity ya kusema Mungu ni watatu ndani ya moja.
ni kutoelewa.
Lakini Qur'ani imekataa. Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa thalithu thalatha. Wacha nikuonyeshe mahali Qur'ani ilikataa. 5:73 Qur'ani, sikiliza hiyo.
Sasa unanionyesha imekataa nini?
Imekataa utatu pia kama wewe vile umekataa.
Hiyo basi hakuna haja ya kunionyesha, maana tunakubaliana.
Na tunakubaliana tu, nataka isomwe evidence ili mimi pia isionekane nakubali utatu. Wewe umekataa utatu.
Mimi najua Uislamu, si ulisema Uislamu unaamini Mungu ni mmoja.
Haukubali utatu.
Mimi sikubali utatu kamwe.
Haya, tuje kwa Mungu mwana wa Mungu sasa.
Ndio,
Mungu amemzaa nani? Yesu, sawa?
ndio,
Mungu amemzaa nani? Yesu.
ndio.
Amemzaa kivipi?
Kulingana na Biblia, Mungu ako na mwana, na ndio maana tuwezi sema Wakristo na Waislamu tunaabudu Mungu mmoja, maana hatuabudu Mungu mmoja kwa sababu sikia, mimi ndo nasema
Ambaye anaitwa nani? Hatuabudu. Kwa sababu Allah anasema qul ya ahlul kafirun la a'budu ma ta'budu wa antum a'biduna ma a'budu wala ana a'budu ma abadtum.
sasa, sikia,
Hatuabudu kitu kimoja kweli kabisa.
mimi sijui Kiarabu, achana na Kiarabu mimi. Nasema hivi, Wakristo na Waislamu hawaabudu Mungu mmoja.
Sikia Arabu, hiyo ni Qur'ani. Haabudu Mungu mmoja. Kweli yako.
Na
Lakini tumeumbwa na Mungu mmoja. Aliyeumba Waislamu ndiye ameumba Wakristo. Mungu muumbaji ni mmoja tu. Aliyeumba mbingu na ardhi ni Mungu mmoja. Ameumba Waislamu, ameumba Wakristo, ameumba viumbe wote. Si ni kweli?
nilikuwa naendelea kusema hivi, kulingana na Waislamu, Mungu wenu hana mwana.
Wenu?
Wetu kwa kulingana na Biblia, Mungu aliye hai, anayeishi saa hii, anayetawala ulimwengu huu, ako na mwana kulingana na Biblia.
Nikuulize swali.
Naam,
Huyo Mungu wako ako na mwana anaitwa Yesu, kweli? Si ni kweli?
Yesu, mwana wa Mungu anaitwa Yesu.
Huyo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, Mungu alimzaa vipi Yesu? Walienda labor pain ama vipi? Tueleze. Alimzaa aje? Toa. Sasa ndo anaanza kufikiria fikiria sasa.
Hayuko, ametoka.
Alimzaa aje? Usiniangalie, toa andiko. Si ulisema Mungu ako na mtoto?
Naam.
Sasa unaniangalia mimi ili nikusaidie. Mimi nimesema Mungu hana mtoto, wewe wako ako na katoto kamoja na mlikaua. Alimzaa aje? Thibitisha.
Alimzaa hivi Methali 8:22.
Aya, mpe asome Mithali 8:22. Anapelekwa Mungu katika labor pain. Haya, soma tusikie.
Kitabu cha Mithali 8:22.
Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hata tana ciyaar ma aha. Gaalkani wuxuu dhahay ilaahay waa hal, labana ma aha, saddexna ma aha. Wixii la dhihi jiray saddex ilaah baa jira horta wuu diiday. Kuwa waxa aaminsana waa gaalo ayuu ku tilmaamay, laakiin hal buu haystaa marka. Ilaah wiil buu dhalay ayuu taagan yahay marka. Siduu u dhalay aan ku qabsaday marka. Siduu u dhalay anoo sheego. Sax iyo sax maaha? Haya, leta evidence. Leta tueleze vile amemzaa.
8:22. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati zisipokuwako vilindi, na alizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima.
Ehe. Naam. Mpatie. Rafiki yangu, nilikuuliza nini? Unakumbuka swali yangu?
Naam.
Nilisema hivi, nisikize vizuri sana na narudia mara ya mwisho. Sisi Waislamu tunaamini Mungu hakuzaa mtoto. Wewe unaamini Mungu amezaa mtoto anaitwa Yesu. Nikakuuliza Mungu alimzaa Yesu kivipi? Ama sijauliza hivyo?
Umeuliza hivyo.
Sasa toa jibu.
Mimi nataka wewe unieleze, maana mimi sijaenda huko. Mimi pointi yangu ilikuwa ni hii,
Ngoja tumalize yangu. Sikize.
Pointi yangu ni hii.
Ngoja yako inakuja, yangu imalizwe kwanza. Mimi nimesema Mungu hakuzaa mtoto. Wewe umesema Mungu amezaa mtoto anaitwa Yesu.
Naam.
Nikakuuliza hivi, ikiwa Mungu hazai kama vile tunavyoamini sisi, lakini wako anazaa, nieleze amemzaa Yesu vipi? Waislamu, swali sio swali, ni swali sio swali. Ukishindwa kuexplain hiyo, inabaki Mungu hakuzaa mtoto.
Tutafanya hivi, tutangoja tuende mbinguni.
Oh.
Mwenyezi Mungu atatuambia alimzaa vipi,
Waislamu, takbir! Takbir!
kwa sababu
Subiri, subiri. Uongo siku zote huwa haishikiki. Nisikize vizuri eh? Uongo ina mguu mmoja, ukiishika inakwisha. Kama ni kweli, kwa nini tusubiri mpaka tufe? Kwa nini saa hii unajibu? Mbona unasubiri mpaka ufike kwa Allah ndio ujue Mungu alikuwa na mtoto ama hana? Saa hii kwani hujui? Unajua
si amesema ako na mwana.
ako na mwana, alimzaa vipi?
Sasa hiyo maswali mimi kwa hiyo mimi najua ako na mwana kwa sababu amejifunua hivyo.
Unajua hujui, lakini alizaa vipi? Unajua? Ngoja, unajua ako na mwana, alizaa vipi?
Naam, alimzaa kwa kumnyofoa kutoka kwa kifua chake,
Unaijua? Okay, subiri sasa, umeleta. Kumbe alimzaa, Mungu alizaa mtoto kwa kumnyofoa wapi?
kutoka kifuani mwake.
Kumbe Mungu wako hana nini? Angalia huyu sasa.
Wewe si ujibu.
Subiri sasa, subiri.
Ndio.
Haya, sawa, tunakubali Mungu alimnyofoa kutoka kwa kifua yake.
Naam.
Imeandikwa wapi? Let evidence. Qul hatu burhanakum in kuntum. Haya, leta hiyo evidence. Mungu anazaa kupitia kifua, leta.
Sikuzaa.
Hawakuzaa. Waislamu, takbir! Takbir! Imani ya uongo haitataki. Nilikuuliza hivi, Yesu kama amezaliwa na Mungu, Mungu alimzaa Yesu kivipi? Ukaniambia amemzaa kutoka kwa kumnyofoa katika kifua. Maana yake amemzaa kutoka kwa kifua yake. Wapi andiko Mungu anazaa kutoka kwa kifua? Leta. Basi ndo nini? Leta andiko. Mpatie huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo. Marko 6:3. Marko 6:3 Biblia.
Marko 6:3 inasema wale
Soma hiyo. Waislamu, takbir, takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ninka waan xujeynay, xujadana waa naga adkaanay. Mase ma naga adkaan? Ma naga adkaan? Mase naga adkaan? Ilaah baa dhalay, wiil buu dhalay. Siduu u dhalay?
Muu sheego hadduu fooshay wuu fooshay ma dhaho, hadduu run sheegayo Ilaah buu caynaya, kadibna wuxuu iska dhigaya inuu xaq ku jiro, xaqna kuma jira, wuuna ka jawaab lahay su'aaladu, sababtoo waa been la soo dhodhoobay, waxa meel laguma tirin karo. Soma 6:3 hiyo.
Huyu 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 si yule mwana wa seremala?
Ehe, ati nini? Nani? Ehe, mwalimu,
Huyu
sikiza, Jirongo, sikiliza hapo. Irungu, sikiliza hapo. Irungu, sikiliza hapo. Huyu
si yule seremala
wanasema Yesu si ni fundi wa mbao.
mwana wa Mariamu?
Mpe. Biblia inasema huyu Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mariamu.
Akimwona Mariamu, Yesu akimwona Mariamu atamwita nani?
Ngoja.
Hakuna mahali naona. Hii ni Bible inasema Isa ibnu. Ngoja nimalize, nisikize vizuri eh. Biblia inatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Sasa mimi nataka, unajua tukienda hivyo, mimi wewe unazungumzia Yesu baada ya kufanyika mwili.
Mimi hata nazungumzia
Mimi nazungumzia Yesu yule yule tu, bado ako na asili mbili. Wewe unamzungumzia baada ya kufanyika mwili.
Hatuna shida hiyo yote.
Ndio maana anaweza itwa mwana wa Adamu.
Sasa nisikize basi, nisikize basi, nisikize kidogo rafiki yangu.
Na si ungoje, mimi naelezea.
Nimekubaliana na wewe, lakini hoja yangu, nisikize, hoja yangu haiko katika kuji-explain, iko kwa andiko.
Sawa, tuendelee next. Pia naam,
Marko 6:3, mpe asome.
hakuna shida hata asiposoma.
Mpe asome kwanza. Mpe tuirudie.
Nimesema hivi, Yesu ni mwana.
Mpe arudie. Ngoja arudie, rudia tena huku isikia. Wacha isome ndio kwanza tukubaliane mimi na wewe.
Huyu si yule seremala
Huyu wanasema Yesu ni seremala, fundi wa mbao, na kuna watu wanasema ni Mungu. Kwa hivyo Mungu wenu ni fundi wa mbao. Endelea.
mwana wa Mariam, mwana wa Mariam.
Ati nini? Mpe sasa ni mhoji. Biblia inatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Mimi kile nakubali ni hii, Yesu mwana wa Yesu.
Ngoja, sijauliza hiyo na nisikize basi.
Ukiniuliza swali utaniuliza kulingana na imani ya Waislamu, kulingana na imani ya Wakristo.
Irungu. Sawa. Sawa.
Yesu ni mwana wa Mungu, number 1. Number 2, Yesu ni mwana wa Mariamu, hatukatai.
Hapo kwa Mariamu ndio tukubaliane kwanza.
Tumekubaliana wa Mariamu.
Tumeambiwa Yesu ni mwana wa nani? Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Haijaandikwa, haijaandikwa
Mpe huyo. Ngoja, mpe huyo. Mpe Yohana 2:4. Soma hiyo. Anzia 2:1.
Kitabu cha Yohana 2:1.
Sikiliza hiyo, anzia 1. Anasema haikuandikwa na imeandikwa. Kwa nini unaficha haki? Si ukubali. Soma hiyo.
2:1. Na siku ya tatu
2:1. Hii ilikuwa ni siku ya tatu.
palikuwa na harusi huko Kana,
Mpatie kwanza tukubaliane. Kulikuwa na nini?
harusi.
Mtaendelee sasa.
mji wa Galilaya.
Mpatie tena. Mji gani huo? Maendelea.
Naye mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu, mama yake Yesu alikuwapo.
Naye mama yake Yesu, mama yake nani? Endelea.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Endelea. Mpatie. Tunaambiwa mama yake nani alikuwa?
Sasa mimi nataka pia
Hatujamaliza, tunaendelea na andiko. Tunaendelea na andiko, bado hatujamaliza.
mama yake Yesu, pia mama yake Yesu.
Sijafika kwa point. Yesu, na pia kuna Yesu na wanafunzi wake wameenda wapi?
Naam, naam, wameenda harusini Galilaya.
Mpendelee, mpendelee, bado hajamaliza, bado point yangu haijafika, bado mahali ya kukuchinja haijafika.
Sasa nikuulize,
Ya hapo ilikuwa nakupapasa weke kichwa vizuri. Endelea sasa.
Hata divai ilipowatindikia,
Divai ikawatundikia.
mamaye Yesu akamwambia,
Mama ya Yesu ambaye ni Mariam anamwambia Yesu,
hawana divai.
mpatie. Mariamu anamwambia Yesu nini rafiki yangu? Mariamu anamwambia Yesu nini? Hawana.
wana divai,
Tuendelee sasa. Kumbe ni communication ya Yesu na Mariam.
fanyaje?
Mpendelee.
Tuende kwa pointi.
Ndio naenda kwa point kwa mbele. Endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu sana mjibu Mariamu akamwambiaje?
mama, mama, mama.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Yesu anamuita Mariamu nani?
Nataka unipe aya ambayo
Haya, tulia, tumeelewa. Kumbe Yesu akimwona Mariamu anamuita mama, na akimwona Mungu anamuita nani?
Ngoja kidogo, ngoja tukubaliane.
Kwa kizungu hiyo.
Acheni ya kizungu kwanza.
Mbona
Tukubaliane kwanza. Yesu, ngoja wewe unapinga Biblia yote.
soma na kizungu?
Turudi hapa sasa. Yesu, nisikize basi.
Nasoma kizungu.
Nisikize basi.
Hata nisome.
Subiri kidogo basi.
Teni mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.